Mheshimiwa na wanambeya wenzangu, mimi ni mzao wa hapa hapa, nimezaliwa hapa na wenzangu wengine wachache. Kila nikiona Azimio, mimi nilisoma hapa Mbata, nikaenda Muungano, halafu nimeenda Mazengo Dodoma sekondari, nikaenda Sweden na Marekani. Nimekaa karibu miaka 16 huko nje, lakini tumesomeshwa na gharama za serikali. Mwishoni mwa siku unataka urudi nyumbani. Mimi ni mwakilishi wa vyuo vikuu vya nje hapa nchini Tanzania. Nashughulikia scholarship na kushauri wa Tanzania wasome nini ili kupunguza tatizo la ajira nchini, kwamba watu wengi wamesoma wako mitaani hawana ajira. Mara nyingi sana unakuta kitu alichokisoma labda kisicho kilichoko kwenye soko. Lakini unapotaka kurudi nyumbani Mbeya, imewagharimu wenzetu wengi sana, mheshimiwa hapa, mheshimiwa mwenzangu na mkurugenzi na wengine wengi, kwamba wametoka huko nje ya Mbeya kuja kuikuza nje, kuja kuikuza Mbeya. Mungu awabariki sana. Imetia aibu, lakini ni hamasa kwetu, na mimi nilipolisikia hili kwamba Mbeya Azimio inajengwa kiupya, nikamwomba mkurugenzi na mheshimiwa hapa kwamba na mimi niwepo siku hiyo asubuhi nione, kwa sababu naijua picha ya Azimio ya zamani na hapa ilivyotufia mikononi mwetu na leo kuiona Azimio mpya. Mimi nitatoa milioni 10 kwenye hii ujenzi, lakini pia nitaendelea kusaidia kadiri itakavyohitajika. Nipo nimeomba ofisi hapa ya muda Karume kuweza kushauri nini cha kusoma, wapi kwa kusoma, lakini pia kusoma kwa gharama nafuu nje inawezekana jamani. Kwa hiyo wenzangu walimu tupo hapa, tutashirikiana nafikiri kwa ukaribu na Azimio iwe makutano yetu. Kwa hiyo kwa wale wengine wote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana hata kwa kipindi kifupi ambacho umekuwepo hapa na wenzangu hapa, mnafanya dira ambayo spidi ambayo hatujai kuiona. Mungu awabariki sana kwa hilo.